Naongea kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa na kurudi kwa Yesu Kristo. I would like you to follow this. It will help you. Itakusaidia. I want to talk about rapture and the second coming of Christ. Na ningetaka hata uelewe majira ambayo tuko ndani yake. Wewe mwenyewe ujijazie kama kuna wakati wa mchezo ama hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapotanguliza huu ujumbe niseme ya kwamba ni ujumbe umekuwa na utatanishi mwingi. Hata ukisoma vitabu vya rapture and second coming, you will find a lot of controversies. Nimeamini Mungu anisaidie nikufikie, na nitajaribu nisitumie maneno mazito mazito na makubwa makubwa ambayo huwa ninajua ila yanatumika wakati tunaongeleshwa mambo ya rapture na mambo ya second coming. Naomba Mungu anisaidie nitumie maneno mepesi, maneno ambayo yataweza kufikia kila mmoja wetu na uelewe kile ambacho kitatendeka dakika ya mwisho. Naomba unifuate. Na kwa hivyo jambo la kwanza, I want us to define rapture. Tutaanza na rapture. Definition ya rapture: it is a moment when God will join the living and the dead saints. A moment when God will join the living and the dead saints. Ni wakati ambao Mungu atalete pamoja wateule ambao watakuwa wamekufa na wale watakuwa hai, na Kristo atakuwa hapo. The Bible says that the saints will be caught up in the air or they be snatched. Hayo ndio majina ukisoma utayakuta. Being caught up, being snatched. Ni nini hiki kitawashika? It will be a swift, resistless divine energy or power. It's a time when the saints will be caught up or snatched by a swift, resistless divine energy or power. Yani hawa wateule tunasema juu yao watashikwa na nguvu ambazo mtu hawezi kuresist, but very swift. Kwa sababu ni ya Mungu, haitakuwa violent. Tunaelewana? 1 Corinthians 15 verse 51 and 52. The Bible says, all will not sleep, but all will be changed. All will not sleep, but all will be changed. Hiyo ni kusema ya kwamba wakati Yesu atakujia kanisa, ndio tunaita rapture. Akorintho Paulo akatuambia ya kwamba sio watu wote watalala. Wapendwa, tukiongea mambo ya kulala tunaongea mambo ya kifo. Sio watu wote watakufa. Kuna wale watakufa, lakini kuna wale hawatashuhudia kifo. They will be raptured. Na ni Mungu tu anajua ni akina nani hao. Wengi wale tumeshuhudia ni wale wamelala wakiwa ndani ya Kristo. Na ndio tukienda kwa mazishi tunasema mtu ambaye ameokoka hajakufa amefanya nini? Amelala. Paulo akasema sio watu wote watalala. Kuna wale watalala na kuna wale watanyakuliwa. 52 inasema, in a flash, twinkling of an eye, at the last trumpet. Hilo jambo ndio litatendeka. In a flash, in a twinkling of an eye, the trumpet will sound, the dead will be raised, na wale watakuwa hai watabadilishwa. Hiyo kitu ndio itatendeka. Kristo, tarubeta itapulizwa na haitasikika na watu wote, wenye dhambi hawatashikanisha. Na wale ambao watakuwa wamelala wakiwa ndani ya Kristo, that is what the Bible says. 1 Thessalonians 4:15-17 inasema ya kwamba the dead in Christ will rise first. Wale ambao wamekufa wakiwa ndani ya Kristo ndio watatangulia kuamka, na wale watakuwa hai wabadilishwe. Baada ya hiyo wachukuliwe na Kristo, waende wapi? Waondolewe kwa dunia hii, waende na Kristo. Wakienda sasa hiyo siku, kabla sija kwambia kile kitatendeka, the Bible says that hakuna mtu anajua hiyo siku.
Na hata masaa hakuna mtu anajua. Na hata malaika hawajui. Na hata Yesu hajui. Ni Mungu tu anajua. Ona Jesu ni kwirwo akerwo, ukira gira kanitha. Hakuna mtu anajua. So dini yote itakwambia wakati Yesu atarudi kama ingine yana huko kwetu. Iliambia watu Yesu anarudi, wakavaa nguo za white, wakapaka sufuria chokaa. Dini kama hiyo uachane nayo. No one knows the day, the hour, the time. Matthew 24:36 inasema hakuna mtu anajua. And life will be as normal as today. Watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao. Watu watakuwa wakioa wakiolewa. And life will be normal. The Bible says two men will be in the field. One will be taken, the other one will be left. Mama wawili watakuwa wakisiaga. Mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Husband and wife watakuwa wamelala, ukiamka hakuna mtu na mlango ya bedroom imefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Pilot ambaye ameokoka atakuwa wapi? Kwa hewa. It will be chaos. Hiyo siku itakuwa shida kubwa kwa sababu planes will crash, a lot of accidents kwa sababu driver ameokoka, amekuwa raptured, si kigari kinaachwa tu bila driver. Chupu oroi. Kutakuwa na mess. But God is not regretting. Atakuwa amekujia kanisa. Mpaka hapo tumeelewana. Sasa Matthew 24 iko na a lot of controversies kwa sababu kuna watu wanasema ni wanafunzi waliuliza Yesu. Wamekaa kwa Olive Mountain. Wakauliza Yesu, tutajuaje ishara ya haya mambo? Hii siku unaongea juu yake. So kuna watu wana argue, the Bible scholars, the philosophers. Kuna wale wanasema ya kwamba yale mambo yameandikwa Matthew 24 ni ya before rapture. Wengine wanasema ni ya after rapture. Mimi nikiangalia naona sasa ni maoni yangu hii. Iwe ni ya after rapture ama ni ya before rapture, kuna mambo tunaweza dodoa mahali pale ambayo sasa haya sio mageni kwako, ni mambo umeyashuhudia kwa sababu yamo na yatakusaidia kujua kurudi kwa Yesu Kristo hakuko mbali. Lazima tujue kuna mahali tunaenda wapendwa, na ni serious na ni pazuri kuliko hapa. So kuna shida nyingi sana zitatokea na itaripotiwa kuna watu wamepotea, mapolisi yatajaa, itakuwa hivyo. Vyombo vya habari vitatangaza kuna watu wamefanya nini. Najua kuna Christian channels zinasema zimeandika watu ambao zimeajiri watu ambao wameokoka, lakini wengine wataachwa, wataripoti. Na after a while wale watu wataachwa, watajua ni nini kimeendelea. Kitu cha kwanza wale watu wataachwa watafanya, it is to regret. Especially wale ambao wako kanisani wanasema wameokoka. When the truth will dawn to them ya kwamba ni Kristo amekuja, amechukua kanisa, those people will regret. Na mtu ataanza kusema afadhali ningesikia Pastor Juliah, afadhali ningetii, afadhali, afadhali, afadhali. Baada ya regret watajawa na bitterness. Bitterness to who? Kama mchungaji wako ataachwa na wewe umeachwa, alafu mkutane, mambo itakuwa hapa. Kuna watu watachapa wachungaji wao. Wachungaji watakaochapwa mwili ni wale watakuwa wameachwa. Wale watakuwa raptured, they will be safe. Na watakapoachwa, kuna roho aina ingine itawajaa. Saa hii kanisa limejawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu atakujia kanisa, atakujia kanisa na Roho Mtakatifu. Tuelewane. When the church will be raptured, it will be raptured together with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu kazi yake dunia hii ni kuandaa kanisa. Koguo haria kanitha ũgacomokera ũguo noho Roho Mũtheru agacomokera. Na sasa watu watajazwa, wale watajazwa na roho aina ingine, roho ambayo sio ya Mungu. Kwa hivyo hiyo mambo ninakwambia watakuwa wakifanya huku na bitterness, it is out of that strange spirit ambayo itakuwa imewajaa. Tunaelewana? Kanisa imeenda na nani? Na Kristo. Hawa watu watasubuka mwanzo mwanzo, alafu baadaye watajicomfort. Watajiconsole, wajicomfort na maisha iendelee kama kawaida. And they will be bitter. Nimewaambia watakuwa bitter na watu kama wachungaji, na watakuwa bitter na Mungu. They will be bitter with God. Baadaye watatulia na waseme life as normal, na maisha itarejelea kama kawaida. Second Thessalonians chapter 2, kuna mtu ambaye anaitwa mpinga Kristo. Ukitaka ako na majina mengi, anaitwa Antichrist, anaitwa man of sin, anaitwa son of perdition, man of lawlessness, man doomed for destruction, the wicked one. Wengine wanamuita beast huyo. Second Thessalonians 2 from 6 inasema nini? And now you know what is holding him back. Who? The Antichrist. So that he may be revealed at the proper time. Tuendelee. For the secret power of lawlessness is already at work. But the one who now holds it back will continue to do so till he is taken out of the way. Hapa nilikuwa nataka kukuonyesha ya kwamba tumeambiwa the Antichrist is at work. Thaici turaria nawe. Mpinga Kristo ako kazini na anaitamani dunia sana na anatamani watu sana, lakini ameshikiliwa na Roho Mtakatifu na kanisa. Full stop. Lakini si unaona anafanya mazoezi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bado ana joke kwa sababu anatamani kuingia, lakini amezuiliwa na Roho Mtakatifu na kanisa. Kwa hivyo wakati Roho Mtakatifu ataondoka na kanisa liondoke, atakuja. Wacha tuambiwe vile atakuja. 2 Thessalonians 2 verse 4. He will oppose and will exalt himself ever over everything that is called God or is worshipped, so that he sets himself up in God's temple, proclaiming himself to be God. Wakati mpiga Kristo atakuja, si watu wameachwa, wako na shida, atakuja na ajiapishe ya kwamba yeye ndiye Mungu, na akalie kiti ya Mungu hekaluni na aseme mimi ndiye Kristo, nifuateni. Na kusema ukweli, mambo ya kwanza yale ataanza kufanya yatalete kalilifu kwa wale watu ambao wameachwa. So huyu mpinga Kristo atakuja na mambo mazuri mazuri ya kukonsole watu na kuwaonyesha hata kama mliachwa, here I am, I am the Christ and I can do this and that for you. Na tumeambiwa ya kwamba atakuwa hata na fake miracles. Verse 9. Verse 9 of this. The coming of the lawless one will be in accordance with the work of Satan displayed in all kinds of counterfeit miracles, signs and wonders. Atakuja na signs and wonders and miracles. So itafika mahali wale wameachwa wawe consoled that life, wacha irudi normal, wacha hiyo mambo ilitendeka ishe tu. Here is our Christ, anafanya miujiza na atafanya miujiza na atatembea na signs and wonders, lakini haitakaa. Hiyo uzuri wake haitakaa. Kuendelea endelea, atakuwa mkali na aanze kusema hakuna kununua, hakuna kuuza, hakuna matibabu, hakuna, hakuna, hakuna anything bila namba, the number of the beast. 666 will be introduced. Thank God haitatukuta. Namba ile halisi ya beast haitatukuta. Tutakuwa tume yeye, prepare yourself. Itakuwa shida tupu.
Hakuna kununua. Haya, nikwambie kitu kingine. Unaona hizi mabarabara zinatengenezwa and we are very happy. Lami zimeingia. Si unaona vile lami zimeingia mpaka vitongojini? Hata kuwa na shida ku access anybody in this planet Earth. Lazima maendeleo ingie mashinani. Si tumeona nyumba za matope zikiwekwa stima? Kila kitu kitakuwa wazi. Yani everybody will be accessible. Huyo ni mpinga Kristo. So atakuja na miujiza na watu watasema ni yeye, lakini baadaye ataanza kuwa mkali mkali. Akianza kuwa mkali mkali, kuna watu watakataa mambo yake. There are people who are going to resist. Na baadhi ya watu ambao watakuwa wana resist, ikisemekana hakuna kununua, hakuna nini, hakuna nini, lazima uwe na namba. Sasa hiyo namba, wacha hii ya huduma, hiyo tumesema haina shida, hata hii ya Amerika haina shida, hata nini haina shida. Hiyo namba ya mpinga Kristo, once mtu akiwekwa, it is final. Hakuna mtu atawekwa hiyo namba atakuwa na nafasi nyingine ya kuingia mbinguni. Finished. Once mtu akikubali kuwekwa. Na utakubali kwa nini? Utakubali kwa sababu umekuwa mgonjwa, hauwezi access matibabu. Utakubali kwa sababu kuna kagari unataka kuuza, hauwezi fanya bila namba. Utakubali kwa sababu ukikataa, sasa tukuje hapa, ukikataa utakipata. Acha nikwambie kile kitakuwa kinaendelea. Si wewe umejijaza kwa sababu Pastor Julia amekuhubiria usikubali hiyo namba. The moment utaikubali ujue wewe ni hell expert. Sasa katika ile hali ya kukataa, unakatwa kidole moja, wanakuacha, una bleed, una bleed, wanakuja the following day. Namba ama hutaki, unasema sitaki, wanakata mguu moja, wanaenda. Hakuna kufa. Juu hata ile wakati nilikwambia, wakati rapture kanisa litanyakuliwa, kuna watu watajaribu kujiua, lakini haitawezekana kwa sababu kifo kitakuwa kimeshikwa. It will not be working. Ukienda kwa kamba ikunyonge, inakwambia hata sijajibu kwa wale watu wote nimenyonga, kwa hivyo sitaki kesi ingine. Hakuna kifo. Kifo kitakuwa kimekamatwa. Unajigogesha gari na inapita, unaamuka, unaendelea na safari. Death will not be there. So hata huu wakati unakatwa kidole kimoja unaachwa, you will not die. The following day anakuja, wanakata mguu. Unafikiria nitableed nife, you will not die. Si watu wengi watakufa, lakini Biblia imeacha kanafasi hapo. Let me talk. Kuna watu Biblia inasema in Revelation ambao watajiokoa kwa damu yao wenyewe. The ones that will really resist. Hata ukifanyiwa nini uresist. Hata ukifanyiwa nini uresist. Na haitakuwa rahisi kufa. Sasa huyo mtu, huyo atakuwa ameenda heaven direct. Huyo ni heavenly material. Amejinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa nini ujinunue na damu yako mwenyewe? Na unasikia ile kujinunua ni vile costly it is. Number 2, si tulisema Roho Mtakatifu ameondoka? Mambo yote ambayo huwa tunafanya, wale watu ambao tumeokoka, huwa tunafanya kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Huwa tunafanya kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo usifikirie kukataa namba itakuwa rahisi bila Roho Mtakatifu. Kwa hivyo si watu wengi watakataa. So a very small percentage itaweza kujiokoa kwa damu yao wenyewe. I pray that you will not be the one. So watu watakufa, namba itakuwa introduced for you to buy, for you to sell, for you to do anything. Sasa kuna watu watakataa hiyo namba vile nimekuambia, na wengi wao ni Wayahudi. Na wengi wa hao watu wako Israeli. Saa hii tunaongea na wewe. Wale ambao watakataa hiyo namba, wale wataachwa. Biblia inasema ya kwamba hao they are sealed, hao ni wa mbingu. Kwa sababu ya kupendwa na Mungu, na Mungu aliamua hiyo hivyo, wataenda. Lakini saa hii wako motoni. So what will happen? Wakiresist hiyo namba, watapigwa.
Na hawatapigwa na taifa moja, watapigwa na mataifa mengi. Zekaria 14. Sijui tusome wapi, tusisome wapi kwa sababu ya muda, lakini hapo ndipo nimekuambia the Valley of Armageddon inakujia. Wacha tuwekewe this valley. This is the Valley of Armageddon, Israel. It is life. Nisikize nikuelezee. Myahudi, Mwisraeli atakapokataa mambo ya hii namba kabisa, vita vitatokea, atainukiwa na mataifa hao mengine, aanze kupigwa, na hivyo vita vitapiganiwa hapa hapa, this Valley of Armageddon. And that is what we call the Third World War. Sasa nataka uone kile unaona kama tujia. Aria mekũraihu ndiũĩ kana nĩ mũrona. Unaona kitu kama jia hivi hivi hivi. Ha. Hii namba nimewaambia imekuwa introduced Kenya, it is in America, it is in Sweden, it is in other nations. Wale wanafanya hivyo kwa sababu ni unabii wanatimiza, hawafanyi kwa kuelewa, kwa sababu muda umefika wa kuandaa Antichrist, ndio wamekuta wamefanya mambo pasipo ya kuelewa kabisa kile wamefanya. Sasa hawa watu wa Israeli bila kuelewa, bila kufanya nini? Kuelewa ni nini wanafanya, kwa sababu ni unabii wanatimiza, they have already prepared for the Third World War. Juu imetayarishwa. Sasa hizi barabara mnaona, hii tujia mnaona, hizo ni runway za ndege. Sasa hii ni runway. Israeli imejitayarisha kwa sababu ya hizo vita, lakini uwanja wa vita ama uwanja wa ndege, sorry, uwanja wa ndege ambayo wametayarisha kwa sababu ya hizo vita hauko hapa juu unaona, uko underground. Na ako na kiwanja ya ndege huko chini akijitayarisha because of the Third World War, na ameweka silaha nyingi sana. Tulikuwa tunaambiwa unaweza nyamaza tu uone kadege kamekuja kameingia. Unaona hapa, si maisha ni nomo hapa, hapa. Lakini chini Mwisraeli ametengeneza airport, ametengeneza amare, ameweka chakula, ameweka dawa. Area ambayo amechukua huko chini ni kubwa, na amejiandaa kwa sababu ya hizi vita. Na hizi vita zikifanyika hatutakuwa, lakini wenye watapigana wamejiandaa. Kama huyu unajua ni kiroho anatayarika. Anatayarika kwa sababu muda umefika, lakini anaweza kosa kuelewa vizuri. But this is where the Third World War will take place. Na ita take place kwa sababu kuna watu wataresist the Antichrist. Na waseme hatutaki hiyo namba. Na waseme hatutaishi hayo maisha. Thank God, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba saa hiyo wakipigana hivyo, verse 8, hiyo Second Thessalonians 2 verse 8, Biblia inasema ya kwamba Yesu atakuja na ndiye atamaliza hizi vita. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio atamaliza hizi vita. Biblia inasema vizuri sana katika Zekaria, wakati Yesu atakuja kumaliza hizi vita, atakuja na kanisa. That is what we call the second coming. Mambo ambayo nilikwambia yako Matthew 24, vita, signs, vita, rumors of war, wars, mataifa kuinukiana, false prophets, sio yote tumeishuhudia. Kwa hivyo inatuambia muda ndio huu. Na nilikwambia kuna wale wanasema ni ya before rapture, kuna wale wanasema ni ya before second coming, lakini mimi ninajua hiyo mambo kwa sababu tumeyashuhudia: false prophets, wars, rumors of war, nation rising against nation, kingdom rising against kingdom, famine, earthquake, hizo zote zimetendeka, ziko Matthew 24. Kwa hivyo inaonyesha hii wakati haiko mbali, na kanisa litakujiwa liende na Kristo. Wale watabaki, watabaki na mpinga Kristo, awe mzuri kwao kwa muda, alafu awageuke, vita vianze. 2/3 of them will be killed, they will be annihilated, watakuwa wamemalizwa. Na itafika mahali vita vichache na waone kama they will lose the battle. Bwana Yesu apewe sifa.
So Zechariah 14 inasema ya kwamba Yesu atakuja, na sasa atakuja na lile kanisa ambalo alinyakua, and he will step on Mount Olive. Mount Olive hakuna kitu ingine, ni makaburi ya Wayahudi. Walisema warahisishie Yesu kazi, awakute hapa. Haya ni makaburi ya Wayahudi kwa sababu Wayahudi hawaelewi mambo ya rapture, wanaelewa mambo ya second coming. Na hapo ndipo alisimama akipaa. Na akikuja atakuja na kanisa. Na akikuja atakuja na nguvu nyingi. Biblia inasema vile milima itabehave na vile bonde liko hapo la Kidron Valley litabehave, na kutatengenezeka a very big valley. Kanisa litakuja hapa na Yesu Kristo. Unaona mabasi? That is the Kidron Valley. Na hiyo valley ndio nakwambia wakati Yesu atarudi kuna vile itajibehave. Kuna vile itajibehave, ipanuke, irefuke, iende mpaka Armageddon, kwa sababu hiyo ndio tunnel ambayo Yesu atatumia kuokoa wale ambao watakuwa wamebaki kwa. So wengi watauawa wakati huo wa vita. Wale watabakia wataokolewa through that tunnel. Watakuja hapa wakute Yesu na kanisa, na wale watu ambao walijiokoa kwa damu yao wote tuwe assembled hapa, assembled. Na ndio yule guide wetu alituambia hapa kila mtu atarudi. Sasa Biblia inasema ya kwamba verse 8 ile nilikwambia ya hiyo Second Thessalonians 2 verse 8 inasema ya kwamba Jesus will come, overthrow him with the breath of his mouth and destroy him with the splendor of his coming. Yule mpinga Kristo atakuja amalizwe kabisa na Yesu Kristo.